Majirani!
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari ya Dodoma ilikuwa nzuri. Tumepata jana 3 points ambazo zilikuwa kwenye mchezo mgumu, mchezo ambao ulikuwa na quality kubwa, ingawa mazingira kidogo ya uwanja hayakuwa mazuri sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata points tatu, points ambazo zilikuwa ni muhimu sana kwa mashabiki na lakini timu kwa ujumla. Baada ya kuwa na draw tatu mfululizo, kwa kidogo kuna hali ambayo inaonyesha kama tunaanza kupoteza uelekeo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Matokeo ya jana yalikuwa muhimu sana kuturudisha kwenye mazingira mazuri ya kuanza kupata matokeo mazuri kuelekea kwenye mechi za mwisho za ligi.
Na pengine sasa wananchi watarajie nini? Maanake watu wanawaza ubingwa, ubingwa, ubingwa. Bila shaka hata kwa viongozi ni kitu ambacho mnakifikiria zaidi kwa sasa.
Yanga wakati wote katika tournament zote zinazoshiriki malengo makubwa ni kuchukua ubingwa. Kwa hivyo mashabiki hawajapata ubingwa for the past 4 years. Kwetu sisi kama viongozi hilo ndio jambo la kwanza na muhimu kuliko lote. Kwa hiyo tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba tunamaliza season hii tukiwa na ubingwa. Tubakiza mechi sita ambazo katika hizo mechi sita tukiweza kukusanya point 11 tunaweza kuwa katika nafasi ya kuchukua ubingwa mapema zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi malengo ni kuchukua ubingwa, lakini ubingwa hauji tu. We have to collect 3 points katika kila mechi. Kwa Mungu akijalia tarehe 21 tutacheza na Mbeya Kwanza, na tunajiandaa kwa ajili ya kupata pia points tatu katika mechi hiyo na baadaye kukusanya points tatu katika kila mechi zinazofuata na mwisho wa siku kufikia malengo ambayo tunayo. Strategy yetu sisi ya usajili ni kuhakikisha kila mwaka tuna improve squad yetu, na sio tu hivyo, dirisha dogo uliweza kuona addition ya mchezaji kama goalkeeper Msheri was a good addition kwetu sisi. Tuna improve kwenye goalkeeping position, kitu ambacho we're not expecting katika season hii. Tutagusa kwenye upande wa goalkeeper kwa sababu tunaamini pamekaa vizuri, lakini pia kwa kuna addition ya mchezaji kama Sure Boy, unaweza kuona contribution yake kwenye timu, a top top player, especially kwenye viwanja vibaya. Sure Boy yeye ndo kama yuko Anfield, eh? Ile pitch mbaya ya Dodoma, yeye kwake mpira unamtii vile anavyotaka. Kwa hiyo it's another good addition kwenye kikosi chetu, na hivyo hivyo tutafanya pia kwenye dirisha kubwa la usajili. Tutaleta wachezaji ambao wanaweza kuwa na msaada mkubwa zaidi, na ukitaka principle ya usajili, ukitaka kufanya vizuri zaidi ya hapo ulipofika, maana yake unahitaji kumleta mchezaji bora kuliko wale uliokuwa nao. Kwa hiyo hayo ndio malengo, tutaleta wachezaji ambao ni bora kuliko wale tuliokuwa nao kwa ajili ya kuongeza value kwenye kikosi chetu.
Nikizani pointi tatu zilikuwa zinahitajika sana kwenye kutimiza malengo ya klabu. Tuna mechi Jumamosi na Mbeya Kwanza. Kitu kikubwa ni kwenda kujiandaa, tuhakikishe kama tunaendelea kwa hiyo njia yenye tumo ndani, na tunaamini kama tukikuwa na maandalizi mazuri kwenye hiyo mechi tutakuwa na performance nzuri. Confidence inaanza kurudi kwa wachezaji, na tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri. Asante sana.
Mtazamaji wa Laxy TV, kama ambavyo umeshuhudia kuanzia hapo awali, tumekuja hapa katika uwanja wa Julius Nyerere, katika uwanja wa ndege wa kimataifa huu katika Terminal 3 leo hii kwa ajili ya kuwapokea timu ya Yanga wakitokea kule Dodoma ambapo walikuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, unaweza kaniita shabiki machachari pengine siku ya kutokea ulimwenguni kote, na hii ni Laxy TV.
Majirani!